Yes, tunafahamu kwamba baada ya Ali Saleh Kiba kufunga ndoa na mpenzi wake, lakini pia kufanya sherehe kubwa hapa nchini Tanzania na masuperstar kadhaa kuhudhuria katika tukio hilo la kihistoria la King Kiba katika kumtambulisha ama kufanya harusi kubwa sana pamoja yeye na mdogo wake. So kesi ni kwamba kupitia Instagram page ya bwana Ali Saleh Kiba hivi leo ama usiku huu ameamua kupost nyimbo mpya ya Ommy Dimpoz ambayo yuko chini ya Local Star, ambaye yeye pia Ali Kiba ni moja kati ya owner wa kampuni hiyo ambaye inajihusisha na mambo ya entertainment na management katika program mbalimbali za kimuziki kwa nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania. So kesi ni kwamba nyimbo hiyo ya Ommy Dimpoz inaitwa Yanje, amemshirikisha mwanadada ambaye pia ni superstar, lakini katika nyimbo hiyo lugha tatu zimetumika, yani Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kinyarwanda. Hii yote ni kwa ajili ya kuitag Bongo Flava to the worldwide placed. Lakini pia so kesi ni kwamba Ali Saleh Kiba amepost kupitia Instagram page yake picha ya cover ya nyimbo ya Yanje ambayo imeimbwa na Ommy Dimpoz akimshirikisha mwanadada na kuandika maneno yafuatayo: hii nyimbo ikifika milioni 3 YouTube naliamsha dude, alafu akaweka emoji, alafu akaweka mabano akaandika I promise you, hashtag supported by Kiba, hashtag King Kiba. Hivyo stay tuned, baada tu ya nyimbo ya Ommy Dimpoz kufikisha viewers milioni 3 katika mtandao wa YouTube, watu kuitazama sana na kufikisha milioni 3, hivyo yeye mwenyewe kama King ataachia dude la ngoma yake mpya ambayo ni Unknown. Je, baada ya kuoa ataachia ngoma ya aina gani? Tunafahamu jamaa huwaga anaachia vitu ambavyo vinakuwa vina trend kinoma noma. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache ku like, ku comment, ku share pamoja na kusubscribe YouTube channel inayokujia kwa jina la Hot Chamber.